Basi tuketi, chukua Biblia yako, tuendelee na somo letu. Tuliishia Yesu anasema, vunjeni hekalu hili nami nitalijenga kwa siku ngapi? Hekalu lililokuwa limejengwa na Herode kwa miaka 46, yeye anasema atalijenga kwa siku 3. Kumbe anamaanisha ni mwili wake. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tunaingia kipengele chetu cha tatu ambapo tunajifunza kuhusu mateso, kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Mateso, kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Mateso, kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Haya ndiyo mambo ambayo tutayaangalia kwa muda huu mchache uliobaki mpaka kufikia Jumapili. Tuanze na Yohana sura ya 18. Msomaji wangu yule mzuri, saidie kama microphone haijachukuliwa. Injili aliyoiandika Yohana sura ya 18. Tasoma mstari wa 2 hadi wa 12. Maandiko mengi kidogo. Ninafikiri ni vizuri tusome tuelewe, si ni kweli jamani? Ya afadhali hata kama tutajifunza kitu kimoja, lakini tuwe tumekielewa vizuri kuliko kwenda kwa haraka bila sababu. Karibu.
Biblia inasema Yohana Mtakatifu sura ya 18 na mstari wa 2 mpaka wa 12. Naye Yuda yule aliyetaka kumsaliti alipajua mahali pale, kwa sababu Yesu alikuwa akienda huko mara nyingi pamoja na wanafunzi wake. Basi Yuda akiisha kupokea kikosi cha askari watumishi waliotoka kwa wakuu wa makuhani na Mafarisayo, akaenda huko na taa na mienge na silaha. Basi Yesu hali akijua yote yatakayompata, akatokea akawaambia, ni nani mnayemtafuta? Wao wakamjibu, ni Yesu Mnazareti. Yesu akamwambia, Yuda naye aliyemsaliti alikuwa amesimama pamoja nao. Basi alipowaambia ni mimi, walirudi nyuma. Alipowaambia ni mimi, walirudi nyuma wakaanguka chini. Basi akawauliza tena, mnamtafuta nani? Wakasema, Yesu Mnazareti. Yesu akajibu, nimekwisha kuwaambia ya kwamba ni mimi. Basi ikiwa mnanitafuta mimi, waacheni hawa waende zao, ili litimizwe lile neno alilosema, wale ulionipa sikumpoteza hata mmoja wao. Basi Simoni Petro alikuwa na upanga, akaufuta, akampiga mtumwa wa kuhani mkuu, akamkata sikio la kuume. Na yule mtumwa jina lake ni Malko. Basi Yesu akamwambia Petro, rudisha upanga alani mwake. Je, kikombe alichonipa Baba mimi nisikinywee? Mstari wa 12. Basi wale askari na yule jemedari na wale watumishi wa Wayahudi walimkamata Yesu wakamfunga. Amen.
Amen. Watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe. Kabla hatujaingia kuhusu mateso ya Yesu, ni vizuri tuanze kuangalia kukamatwa kwake. Kuna mambo mengi ambayo tungeweza kuangalia kule, lakini tuanzie hapa tangu kukamatwa, ili katika kule kukamatwa tuje hatua kwa hatua, tutakuwa tunaona pia na mateso aliyoyapata Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaelewa wazi kwamba Yesu asingeweza kukamatwa kama asingelisalitiwa na mtu anayeitwa Yuda, kwa sababu wale Wayahudi walikuwa na sura zinazofanana sana. Ilikuwa ni ngumu sana kwa Warumi kuweza kumgundua. Hata wakati mwingine hao Wayahudi kwa Wayahudi walikuwa wanashindikana kufahamiana kwa sababu sura zao zilikuwa zinafanana fanana sana.
Ni kama vile sura za baadhi ya Wamasai vile, unakuta zinafanana fanana sana na Wahindi, Zinafanana fanana. Kwa hiyo ililazimika Yuda aliyeitwa Yuda Iskariote. Watu wengine wanafikiri wakisema Iskariote wanafikiri Iskariote ni ubini wake. Hapana. Iskariote maana yake mtu wa Kireote. Maana yake alikuwa anatoka sehemu nyingine tofauti na Galilaya, na alikuwa hafanani na mitume wa Yesu wengine. Alikuwa na sura tofauti na alikuwa sio Mgalilaya, alikuwa ni mtu mwingine. Yani ameingizwa kwenye kundi la wanafunzi wa Yesu kwa kusudi. Mungu aliruhusu aingie. Na ndio maana Yesu alipolala mlimani anaomba apewe wanafunzi. Ilipokuja sura ya Yuda ndio iliyomchelewesha Yesu kumaliza maombi. Mungu anamwambia huyu na yeye mchague aingie. Huyu Yesu, Mungu mtoe huyu. Anasema huyu lazima aingie. Yesu akaomba mpaka asubuhi, ikabidi akubaliane na huyu ambaye sio Mgalilaya aingie. Ni mtu wa kutoka mji wa Kireote, ndio maana anaitwa Yuda Iskariote, yaani Yuda mtu wa Kireote. Kwa hiyo sura yake ilikuwa tofauti kabisa na wanafunzi wengine, na hakuwa anafanana na Yesu kuanzia mawazo, tabia, nini, vyote kufanana na Yesu. Na Yesu alipoliona lile lijamaa akajua hili lijamaa sio zuri, lakini Mungu ndio kisha muingiza, mnifanyeje? Unaona, kuna watu hata ndani ya kanisa au ndani ya kamati linakuwa ni lijitu halifai, lakini Mungu ameliruhusu liingie. Kazi yake lenyewe ni kupinga, kuvuruga. Unaomba Mungu si umtoe, halitoki, kwa sababu linakupa bidii ya kuomba na lenyewe. Sema amen. Kwa hiyo Yesu akapiga mahesabu, huyu jamaa nimeshajua sio mzuri kwangu, nifanyeje? Akampa cheo, akamfanya awe mhasibu wa ile kamati ya Yesu. Akajua huyu jamaa nikimpa hela atatulia. Lakini wapi? Soma Biblia, Yohana 12:3, Yuda akawa anadokoa kwenye hela za Yesu, anaiba kwenye sadaka, wakikusanya zingine zinaingia mfuko huu, zingine zinaingia mfuko huu. Yesu hakuwahi kumsema hata mara hii. Watoto wa mjini wanasema Yesu alikuwa anapotezea, lakini anajua madhaifu ya Yuda A to Z. Na Yuda aliingia kwenye kundi la mitume kwa lengo moja. Lengo gani? Si la kumsaliti. Ya, maana ndiye alikuwa anajua tofauti ya Petro na Yesu, tofauti ya Petro na Yohana, tofauti na Yohana na Yakobo. Alikuwa anajua tofauti, maana amekaa nao. Mtu kishakaa naye mwaka utamfahamu vizuri sana. Sasa Yuda alikuwa amekaa nao miaka 3 na miezi 6. Kisha mjua Yesu na tualama twake twa usoni tote anajua, humdanganyi. Sasa wakajua huyu jamaa ndiye atakayetusaidia kumjua Yesu ni nani, sababu sio jamaa yao, sio ukoo wao, sio kabila lao, hawatoki kijiji kimoja, kwa hiyo atatusaidia. Naomba iwe hivi, Bwana sifiwe. Katika watumishi wa Mungu kanisani, usiwe Yuda Iskariote. Si unisaidie kumwambia uliyekaa naye, mwambie kama wewe ni kiongozi usiwe Yuda. Fanana na Yesu kweli kweli. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Na katika maandiko haya nimegundua kitu kimoja, kwamba Yesu kwanza alijua ya kwamba siku fulani, saa fulani nitasalitiwa na atakayenisaliti ni fulani. Yesu alijua. Jamani, si tunakubaliana? Okay, mtu anisomee Mathayo sura 26 mstari wa kwanza na wa pili. Inasemaje? Mathayo 26 mstari wa kwanza na wa pili.
Mike imezima? Ndio.
Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo yote, aliwaambia wanafunzi wake, mnajua ya kuwa baada ya siku mbili itakuwa Pasaka, na mwana wa Adamu atasalitiwa asulubiwe.
Anawaambia nini? Baada ya siku mbili. Hakuna alama, kuna alama ya kuuliza.
Na mwana wa Adamu atasalitiwa asulubiwe.
Na mwana wa Adamu atasalitiwa, alafu afanye nini? Asulubiwe. Na nikwambie hivi, Yesu alikuwa ameshamjua msaliti wake, na msaliti alikuwa alishajijua, lakini mitume wengine walikuwa hawajui. Na Yesu hata siku moja hakuwahi kumwibia Petro siri. Unajua atakayenisaliti ni Yuda. Yesu alikaa kimya mpaka siku ya kula, wanadumbukiza wote mkono pale. Yesu anasema katika nyie kuna mmoja atanisaliti. Kina Petro anasema ni nani? Ni nani? Ni mimi Bwana, ni mimi Bwana, ni mimi Bwana. Mpaka Yuda akasita, Yuda kuuliza, maana moyoni anajua kilichomo. Akatulia, na Yesu akasubiri aseme, na Yuda akakausha. Yesu akaona ili jamaa aliulizi ni mimi Bwana. Akasema yule aliyechovya mkono wake kwenye kikombe pamoja na mimi ndiye atakayenisaliti. Akajua watanigundua, akauliza ni mimi Bwana. Yesu akamwambia wewe wasema. Kwa wengine wote hakusema wewe wasema. Akasubiri jamaa aliyejikausha wa mwisho, akamwambia wewe wasema. Maana yake alimjua na atakayemsaliti. Na Yuda aliingiwa na roho ya kupenda fedha sana, roho ya hela. Na ndio maana Yesu alimpa wasibu, haikumtosha. Akawa na dokoa, akaona haitoshi, akaona bora akale na za wakuu wa makuhani. Lakini yote haya yalikuwa yamepangwa. Na ndio maana nasema Yuda alikuwa anatimiza kusudi la Bwana. Yuda alikuwa anatimiza kusudi la Mungu. Kama unanielewa sema amina. Kusudi la Mungu lililowekwa, Yuda alikuwa amewekwa kwa ajili ya kusudi hilo. Kitu kingine kinachotuonyesha Yesu alijua kwamba mimi ninakamatwa na aliruhusu akamatwe. Hebu niambieni, hivi kama Yesu asingependa akamatwe, kuna mtu angemkamata? Tumesoma Yohana 18. Baada ya Yuda kuwa amekwisha kumbusu kwa lengo la kumsaliti, alafu anamwambia salam rabi. Ukisoma ile Mathayo 26 inaonyesha vizuri. Anamwambia salam rabi. Rabi maana yake mwalimu. Kwa lugha ya Kiebrania ukisema rabon maana yake mwalimu wangu. Rabi, mwalimu. Yaani tena kwa unyenyekevu. Yesu anamuuliza Yuda, unamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu? Kwa sababu kubusu ilikuwa ni ishara ya nini? Ya upendo. Kumbe mtu anakubusu na huku yuko anakumaliza. Anakubusu na huku maadui wamesimama pembeni wakumalize. Na hii roho ya Yuda imeingia ndani mpaka ndani ya makanisa leo. Unamkuta mtu anakucheka, Bwana asifiwe. Kumbe nyuma ya mgongo ana malengo ya kukumaliza. Anasema huyu iwe isiwe, tuhakikishe tunamuondoa. Lakini anakupiga Bwana asifiwe na anashandarais. Nasema PCCT Tegeta, roho ya Yuda isiingie yeyote kati yetu kwa jina la Yesu. Na tusimsaliti yoyote kwa kumbusu. Yesu alipowaona wale watu wamemwendea na marungu na mapanga na nini, aliwauliza swali. Jamani, mnamtafuta nani? Wakajibu wanasema nini? Tunamtafuta Yesu Mnazareti. Ile kusema Yesu, wakarudi nyuma wote miereka chini, puu, wanaangukiana. Uje uone uwezo wa Yesu. Manake pale Yesu alitaka kuwaonyesha kwamba jamani, hamnikamati kwa uwezo wenu, ni mimi nimeruhusu.
Jamaa wakakunguta makombati yao, wanaangaliana, wanaangaliana. Yesu akawasogelea, na wauliza hivi, mnamtafuta nani? Wakasema Yesu Mnazareti. Naona nguvu ya Yesu kidogo ikawazuia ili Yesu atunge sentensi. Akasema sasa siku zote nimekuwa na ninyi hekaluni, hamjaja kunikamata, lakini wakati ulioruhusiwa umefika na mimi nimeuruhusu, lakini hawa wanafunzi wangu waacheni, msiwakamate, ili lile andiko litimizwe. Andiko gani? Tumeshapapoteza pale mstari ule wa 7, mstari wa 8. Yesu akajibu, nimekwisha kuwaambia ya kwamba ni mimi. Basi ikiwa mnanitafuta mimi, waacheni hawa waende zao, yani wale wanafunzi, ili litimie lile neno lililonenwa lililosema, wale ulionipa sikumtupa hata mmoja wao. Amen. Hao ulionipa sikumtupa hata mmoja wao. Nataka nijenge hoja yangu hivi ya kwamba kukamatwa kwa Yesu, kusalitiwa kwa Yesu, ni Yesu mwenyewe aliruhusu. Nasema ni Yesu mwenyewe aliruhusu. Kama Yesu asingeruhusu, hakuna mwanadamu aliyekuwa na uwezo wa kumkamata Yesu. Mtu mmoja kauliza swali, mpagani wa huko nje, kwamba Yuda alipomsaliti Yesu hakuweza kumsaliti mpaka shetani alivyomuingia. Tunajua shetani alimuingia Yuda ili aweze kumsaliti Yesu, na alivyomsaliti Yesu ikafanikisha ukombozi wetu kwa kufa msalabani. Anauliza, Wakristo mna fadhila gani kwa shetani aliyemuingia Yesu na aliyemuingia Yuda na kumwezesha Yuda kumsaliti Yesu? Mna fadhila gani kwa shetani? Si swali la uzushi hilo. Lakini jibu ni hivi, ni kwamba Yuda mwenyewe hata kama asingemsaliti, mpango wa Yesu kufa msalabani ungefanya nini? Ungetimia. Yesu anasema hivi, ngoja niliangalie Yohana sura ya 10. Yohana 10 kama nitalipata. Mstari wa 17 na wa 18. Nisomee.
Mstari wa 17 na 18, ndiposa Baba anipenda, kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena.
Ndiyo. Ndiyo.
Hakuna mtu aniondoleaye,
Hakuna mtu aniondoleaye.
bali mimi nautoa mwenyewe.
Mimi nautoa uhai wangu mwenyewe.
Nami ninao uwezo wa kuutoa, ninao na uwezo wa kuutwaa tena.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Jamani, haleluya, haleluya.
Amen.
Uhai wangu au sababu ya mimi kufa, tangu kusalitiwa mpaka kufa, hakuna anayeniondolea. Ni mimi mwenyewe naamua, na ni mimi mwenyewe na uwezo wa kutwaa tena. Alafu anasema nini pale ka sentence kamebaki? Agizo hilo
Na nilipokea kwa Baba yangu. Amen.
Baba ndiye kaniagiza, kwa hiyo lazima nisimame katika agizo la Baba. Kwa hiyo hata Yuda angeshindwa, lazima agizo la Baba lingesimama. Kuna mtu anaweza kusema amina hapa? Haleluya, haleluya. Sasa unaona muda wangu umeisha tayari hapa, lakini acha niende kidogo, mnivumilie. Si ni kweli jamani? Petro alipoona sasa wameruhusiwa wamkamate Yesu, kajiachia wamkamate. Alichokifanya, alichomoa upanga na kumkata mtumwa mmoja sikio. Sikio likadondoka chini. Alichokifanya Yesu, akaliokota Naona lilifutafuta mchanga akalibandika tena. Hii kama ndio wewe umekuja kumkamata Yesu, bado ungepata ujasiri wa kumkamata? Sio, huyu jamaa lazima ungeanza mbio. Huyu sikio nalikamata na kulibandika tu kama vile lina gundi. Na Yohana amemtaja yule mtu jina. Mitume wengine wote Mathayo, Marko, Luka hawajamtaja jina. Yohana amemtaja kwamba anaitwa Malko. Malko ndio jina la huyo jamaa aliyekatwa sikio. Watumishi wa Mungu sema amen. Sasa wamemkamata Yesu. Na Yesu ndani ya siku mbili, nisikilize vizuri, maana sitachukua muda mrefu kwa sababu tutaendelea kesho. Ndani ya siku mbili alisimamishwa kwenye mahakama tano. Mnaelewa hiyo kesi? Yaani inatoka kwa hakimu huyu, inakimbizwa inapelekwa kwa hakimu huyu, inatoka hapo inapelekwa huku, inapelekwa kwa mahakimu wangapi? Mahakama tano. Na kwenye mahakama hizo tano kasimamishwa mara sita. Ndani ya siku ngapi? Kuanzia usiku wa kuamkia Alhamisi alipokamatwa. Mtu wa kwanza kabisa waliyeanza kumpeleka Yesu kwake aliitwa Anas, kuhani mkuu. Nisikilize vizuri. Sasa sijui kama mmeshaanza kuandika au niwe nasema kama vile vile halafu tunaandika. Tuwe tunaeleza tunaandika. Maana hapa ninaweza nikaburuza mkakosa hata muandike nini. Mmeshaandika pale kichwa mateso, kufa na kufufuka kwa Yesu. Chini yake andika A ndogo, alafu andika kukamatwa na mashtaka juu ya Yesu Kristo. Kakipengele kadogo pale chini, kukamatwa na mashtaka juu ya Yesu Kristo. Andika Yohana 18 mstari wa 2 hadi 12. Tayari? Sura ya 18 mstari wa 2 hadi mstari wa 12. Unaweza kuandika pia Mathayo sura ya 26 mstari wa kwanza na wa pili. Alafu unaweza kusoma mstari wa 46, 47, sorry, mstari wa 47 hadi mstari wa 56. Mathayo ile ile sura ya 26 mstari wa kwanza na wa pili, alafu mstari wa 47 hadi 56. Yako na maandiko mengine mengi, lakini tutapana machache machache ili tuende vizuri. Bwana sifiwe. Pale chini sasa andika Yesu aliamua akamatwe kwa hiari yake mwenyewe. Aliamua akamatwe kwa hiari yake mwenyewe. Unaweza kuandika ile Yohana 18 mstari wa 2 hadi 11, lakini pia Yohana sura ya 10 mstari wa 17 na 18. Pale chini andika Petro alimkata sikio mtumwa wa kuhani mkuu aliyeitwa Malko. Petro alimkata sikio mtumwa wa kuhani mkuu aliyeitwa Malko. Malko.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Aya. Yaani hata nifanye spidi namna gani, siwezi kwenda nikamaliza somo, lakini nitajitahidi. Naomba nisikilize vizuri. Nafikiri ni vizuri hata ukiandika uandike ambacho umeelewa. Amen. Nimewaambia Yesu alipelekwa kwenye mahakama ngapi? 5. Kwa muda wa siku ngapi? 2. Nisikilize vizuri kwa makini, utanielewa. Mahakama hizo 5 zilikuwa zimegawanyika katika makundi mawili. Mahakama zile 5 zimo katika makundi mawili. Mahakama 3 ni mahakama za kidini, au tuseme mashtaka ya kidini. Kulikuwa na mashtaka makuu ya aina mbili juu ya Yesu. Kuna mashtaka ya kidini, lakini pia kuna mashtaka ya kiraia. Mashtaka ya kidini na mashtaka ya kiraia. Watumishi wa Mungu, haleluya. Kulikuwa na mashtaka ya aina ngapi juu ya Yesu? Kwa hiyo katika mahakama zile 5, mahakama 3 ilikuwa ni mashtaka ya kidini na mahakama 2 ilikuwa ni mashtaka ya kiraia. Nimewachanganya au tunaenda vizuri? Kulikuwa na mashtaka ya kidini. Mashtaka ya kidini maana yake ilikuwa kwenye mahakama za Wayahudi, na mashtaka ya kiraia ilikuwa ni kwenye mahakama za Warumi. Kwa sababu waliosababisha haswa, nisikilizeni vizuri, waliosababisha hasa Yesu anasulubiwa ni watu wa dini. Ni watu wa nini? Wa dini, viongozi wa kidini, Wayahudi wenzake ndio waliokuwa wabaya. Kama mnanipata sema amen. Sikiliza nikwambie, adui aliyeko ndani ya nyumba yako ni mbaya kuliko adui aliyeko nje. Mnanielewa? Adui wa Tanzania aliyemo ndani ya Tanzania ni mbaya kuliko adui wa Tanzania anayeishi Marekani. Huyo aliyeko ndani ni mbaya zaidi. Yesu walio hakikisha vyovyote vile iwe isiwe, ilikuwa ni watu wa ndani, Wayahudi wenzake. Kwa hiyo walipomkamata walianza kumpeleka kwa kuhani mkuu wa kwanza kabisa, aliitwa jina lake Anas. Hiyo ndio mahakama ya kwanza kwa Anasi. Sasa itakuwa ni vizuri tusome ili usio unaandika kitu ambacho sio chenyewe. Na tusomee ile Yohana 18 mstari wa 12 a.
18:12a inasema, basi wale askari na yule jemedari na wale watumishi wa Wayahudi walimkamata Yesu wakamfunga.
Ndiyo.
Amen.
Wakamfunga. Endelea 13.
Mstari wa 13. Wakamchukua kwa Anas kwanza.
Asante, achia hapo hapo. Wakamchukua kwanza kwa nani? Kwa Anas. Naomba nisikilize vizuri. Kuna vitu ambavyo nilazimika nikufundishe ili kukupanua tu ufahamu. Ukiwa unasoma wewe unajua huyu ni nani. Anasi alikuwa ni kuhani mkuu zamani. Wakati huo Yesu anakamatwa, Anasi alikuwa alishakuwa mstaafu. Kiswahili kinaeleweka. Alishakuwa mstaafu, lakini anayetawala chini kwa chini kwa chini kwa sababu maalum takwambia. Anasi huyu ukuhani wake mkuu alianza kuwa kuhani mkuu mwaka wa 7 baada ya Kristo mpaka mwaka wa 14 baada ya Kristo akaacha ukuhani. Lakini akafanya mipango, yule aliyetakiwa awe kuhani mwingine mkuu aoe mtoto wake. Kwa hiyo aliyetakiwa awe kuhani mwingine alitakiwa awe ni mtu aliyeitwa Kayafa. Hebu sema Kayafa. Kwa hiyo Anasi akafanya mipango, Kayafa akamuoa binti yake. Tayari Kayafa akawa anamuita nani? Anamuita Anasi ni nani? Baba mkwe. Kuna neno tena pale. Kwa hiyo tayari Anasi amestaafu, lakini mkwe wake ndiye kuhani mkuu. Kwa hiyo chini kwa chini baba mkwe akimwambia Kayafa, Kayafa anaelewa. Na hawa watu walipomkamata Yesu wakafikiri tukimpeleka kwa Kayafa, kama Anasi hajaridhia, Kayafa hatakuwa na nguvu. Jamani, ninaeleweka vizuri? Kwa sababu lazima tauliza, baba unasemaje wewe, una maoni gani? Kwa hiyo hatua ya kwanza tumpeleke kwanza kwa nani? Kwa Anasi ambaye ni baba mtu, ili huyu Anasi akishatuelewa amsomeshe huyu mtoto wake. Kwa hiyo wakamchukua mpaka kwa Anasi. Mzee, huyu Yesu tunaomba auawe tu, ashtakiwe vyovyote auawe. Sasa kuna kosa gani? Hapana, tumtengenezee tu skendo, tutengeneze tu kesi hata kama haipo, alimradi huyu jamaa afe. Yule Anasi akaungana mkono, kwa hiyo akashirikiana. Tulikuwa ni kumwambia tu Kayafa, Kayafa, nimekubaliana na hawa jamaa, shughulikia hilo jambo. Ndio pale mstari wa 13b, 13 inasemaje? Wakamchukua kwa Anasi kwanza, maana alikuwa ni mkwewe Kayafa, yule aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule. Mwaka ule gani? Mwaka ule ambao Yesu alisulubiwa au alihukumiwa. Aliyekuwa kuhani mkuu wakati huo ni Kayafa. Jamani, amen, haleluya. Jamani, tunaenda vizuri au nimewachanganya? Twende mstari wa 19, Yohana ile ile mstari wa 19. Soma mstari wa 19 hadi wa 24.
Biblia inasema mstari wa 19 hadi wa 24, basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake na habari za mafundisho yake. Yesu akamjibu, mimi nimesema na ulimwengu wazi wazi siku zote, nalifundisha katika sinagogi na katika hekalu, wakusanyikapo Wayahudi wote, wala kwa siri mimi sikusema neno lolote.
Ndio.
Ya nini kuniuliza mimi? Waulize wale waliosikia ni nini niliyowaambia, wao wanajua niliyoyanena.
Ya.
Basi aliposema hayo, mtumishi mmojawapo aliyesimama karibu alimpiga Yesu kofi akisema, wamjibu hivi kuhani mkuu?
Hapo ndio makofi yanaanza sasa.
Yesu akamjibu, kama nimesema vibaya, ushuhudie ule ubaya, bali kama nimesema vema, wanipigia nini?
Hapo nilifikiri Yesu atasema kama nimekosea nisamehe. Yesu hata siku moja hakuwahi kusema naomba nisamehe. Alisema kama nimekosa, shuhudia huo ubaya ambao nimeukosea. Lakini kama umenipiga bila kosa, unanipigia nini? Jamani, amen. Mnaelewa tayari anaanza kulambwa kofi la kwanza mbele ya kuhani mkuu. Huyu ni kuhani ambaye anaitwa Anasi. Mbele ya Anasi ndipo Yesu anaanza kutandikwa kofi la kwanza. Baadaye anachukuliwa, anapelekwa sasa kwa mkwewe, mkwe wa Anasi ambaye ni nani tumesema?
Kayafa.
Nani?
Kayafa.
Okay, naomba twende vizuri pole pole. Twende sasa, tungefungua Mathayo nayo sura ya 26.
Mathayo sura 26. Mathayo sura 26 mstari wa 57. Nani some?
Mathayo 26:57, Biblia inasema, nao waliomkamata Yesu wakampeleka kwa Kayafa kuhani mkuu, waliokuwa wamekutanika waandishi na wazee.
Ndio. Ehe. Ndio.
Amen.
Amen. Ruka nenda 59 mpaka 68.
Biblia inasema,
Hapo yuko kwa Kayafa sasa.
basi wakuu wa makuhani na baraza yote wakatafuta ushuhuda wa uongo juu ya Yesu wapate kumuua, wasiuone, wangawa walitokea mashahidi wa uongo wengi.
Ndio.
Hata baadaye wawili wakatokea wakasema, huyu alisema, naweza kulivunja hekalu la Mungu na kulijenga kwa siku tatu. Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno? Hawa wanakushuhudia nini? Lakini Yesu akanyamaza. Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Yesu akamwambia, wewe umesema, lakini nawaambieni tangu
Fuata kituo. Wewe umesema kuna kituo.
wewe umesema, lakini nawaambieni tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu, akija juu ya mawingu ya mbinguni. Ndipo kuhani mkuu akararua mavazi yake akisema, amekufuru! Mna haja gani tena ya mashahidi? Tazameni sasa mmesikia hiyo kufuru yake. Mwaonaje ninyi? Wakajibu wakasema, imempasa kuuawa. Ndipo wakamtemea mate ya uso, wakampiga makonde, wengine wakampiga makofi, wakisema, ewe Kristo, tufumbulie, ni nani aliyekupiga? 38 hapo.
Jamani, Bwana tusaidie sana. Hapa mbele ya Kayafa tunasoma wanatafuta ushuhuda wa uongo, na wakainuka watu wengi, kila mmoja anasema jamani, tuseme alisema hivi na hivi. Wakipima kwenye mizani wanaona inapwaya. Mwingine anainuka anasema mimi nafikiri tumsemee uongo hivi na hivi na hivi. Kila wakipima wanampima Yesu na ule uongo wanaona haviendani. Unajua kuna mtu wanaweza wakamsemea uongo, hata wewe unayesikia ukasema lakini hapana, hata kama kwa kweli sikuwepo, hii yenyewe ni uongo kabisa. Mtu mmoja kule Kigoma akaenda kusema, akasema nimemkuta Fredrick Simon amekunywa pombe, amelewa, amelala mtaroni. Wakati huo mimi mwinjilisti. Watu wakamwambia po, huo uongo sasa umepitiliza. Wakaja kuniambia kweli liliniuma, lakini nikasema hii ni kawaida, na Yesu alisemewa uongo. Kuna kusemewa uongo, lakini watu wakipima wanaona ule uongo hauenei. Kwa hiyo kila uongo wakiinua wanaona unapwaya, kila uongo wakiinua wanaona hauenei. Mtu mmoja ndiye akasimama akasema, jamani, nimepata wazo hili lenyewe litamnasa. Ehe, aliwahi kusema, kumbukeni tulisoma Yohana sura ya 2, alisema tulivunje hekalu, yata alijenga kwa siku ngapi? Siku tatu. Tumshikie hapa hapa, tumshikie hapa hapa. Akasema wakamuuliza, wakaona tukamatie tu hapa hapa. Kwani mkuu alimuuliza swali, lakini Yesu alimwambia wewe wasema, si ndio? Wewe ni mwana wa Mungu, wewe wasema. Maana alijua ukisema wewe wasema umekubali, lakini kulingana na wewe ulivyosema. Kama utanihukumu mimi, ni wewe ndio umesema. Jamani, Bwana asifiwe. Yesu alikuwa na hekima ya ajabu sana. Nikisoma Biblia yangu kesho nitawaeleza zaidi. Yesu aliulizwa katika maisha yake yote, aliulizwa maswali 183. Na maswali haya 183, maswali aliyojibu sawa sawa na alivyoulizwa ni maswali haya. Maswali mengine yote alikuwa hajibu alivyoulizwa. Jamani, mnanielewa vizuri?
Ngoja nikupe mfano. Ngoja nikupe mfano. Yohana 10, turudi Yohana 18. Sijui kama nitapapata, Mungu anisaidie. Nikipakosa basi. Yohana sura 19. Yohana 19. Nane anzie mstari ule wa kwanza. Tuteremke tu pale. Hatujafika huku, lakini nataka nikuonyeshe mfano wa namna Yesu alivyokuwa anajibu maswali yake.
Yohana sura 19 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Basi ndipo Petro alipomtoa Yesu akampiga mijeledi. Nao askari wakasokota taji ya miiba wakamtia kichwani, wakamvika vazi la zambarau. Wakawa wakimwendea wakisema, "Salamu, mfalme wa Wayahudi." Wakampiga makofi.
Sasa fanya hivi, anzia mstari wa 8 nenda mpaka pale chini 11.
Mstari wa 8 anasema, basi Pilato aliposikia neno hilo akazidi kuogopa. Akaingia tena ndani ya ile
Praetorio.
Praitorio, akamwambia Yesu, wewe umetoka wapi?
Wewe umetoka wapi? Ni nani anamuuliza hili swali jamani?
Pilato.
Nani amemuuliza hili swali? Sikiliza majibu ya Yesu.
Lakini Yesu hakumpa jibu lolote.
Eti alimjibu.
Hapana.
Tuendelee.
Basi Pilato akamwambia, usemi nami? Hujui ya kuwa mimi nina mamlaka ya kukufunga nami nina mamlaka ya kukusulubisha? Yesu akamjibu, wewe hungekuwa na mamlaka yoyote juu yangu kama usingepewa kutoka juu.
Ndiyo.
Kwa hiyo yeye aliyenitia mikononi mwako yuna dhambi iliyo kubwa zaidi.
Asante sana. Pilato amemuuliza wewe watoka wapi? Yesu amemjibu. Si unaona majibu yake ni tofauti na swali lililoulizwa. Jamani, mnanielewa anachokisema? Kwa hiyo lengo la Yesu, la Pilato ilikuwa sio kuelezwa mamlaka aliyoipata imetoka wapi. Ilikuwa ni wewe Yesu umetoka wapi? Yesu akajikalia zake kimya. Pilato likajimwamba fai sasa. Wewe hujui kama mimi nina mamlaka ya kukuacha huru na nina mamlaka kukua. Yesu akaona aha, simjibu lile swali, lakini ngoja nimfafanulie. Anamwambia mamlaka ulio nayo umepewa kutoka na yule aliyeniweka mimi mikononi mwako ni mwenye dhambi kuliko hata wewe. So tamtafakari ni nani aliyemweka mikononi. Pilato mwenyewe lile jibu ukija kuangalia, ukisoma pale chini, Pilato akaangalia, huyu jamaa siwezi kumhukumu huyu. Tunasoma Biblia, Pilato mwenyewe akanyosha mikono akasema, jamani mimi sioni hatia kwa mtu huyu, namwachia huru. Lakini waliokuwa wanapiga kelele ili asulubiwe ni Wayahudi wenzake. Wanasema asulubiwe, asulubiwe, lazima atukubali, lazima asulubiwe. Lakini ni Pilato limeshapewa maelezo, limechanganyikiwa, limewaachia Wayahudi. Na ndiyo maana Pilato alipoona Wayahudi wamemuua Yesu, alilazimika kuandika kibao, akaenda kukibandika pale kwenye msalaba kwamba huyu ni mfalme wa Wayahudi. Wayahudi wakaanza kumchukia Pilato, bwana unamwandikaje ni mfalme wetu? Sema huyu alijitaja kwamba ni mfalme. Akasema mimi nimeshaandika basi. Unamuuliza mwanaume mwenye majibu yote. Sema amen. Nasema tena, sema amen. Kwa hiyo nimejaribu kuwaonyesha kifupi leo na nitaishia hapa. Tumemuona Yesu amekamatwa tayari katika bustani. Unajua Yesu alikuwa na muda, pamoja na maombi mengi na kufunga kwingi, alikuwa na muda wa kupumzika kwenye bustani. Hapa ilikuwa inaitwa bustani ya Kedron, lakini kulikuwa na bustani nyingine alipokuwa anaenda kuomba, ilikuwa inaitwa bustani ya Getsemani. Ndio hiyo hiyo bustani ya Kedron, ndio bustani ya Getsemani. Ni bustani ambayo ilikuwa na mizabibu. Anakwenda na tulia pale, anaomba kwa raha zake. Safi. Sasa na Yuda alijua lazima muda kama huu atatembelea hapa bustanini. Jamani, niwaambie, kujipa raha kidogo sio vibaya, si ni sawa? Ya, siku nyingine umefunga sana, umefanya nini, nenda bichi tu, kakae baharini, pata ule upepo wa baharini, umtafakari Bwana na umuone na uumbaji wake. Mbona hamsemi amina? Ya, siku nyingine jipe raha, tafuta tu namna ya kujipa raha. Jipe raha mwenyewe. Mbaya ni kwenda kwenye makasino, kwenye majumba ya starehe ya kipagani, lakini ukienda mahali unatulia. Siku nyingine niliondoka nikaenda na mimi Bagamoyo, nikatembelea sehemu. Tulikuwa wote na mke wangu, hatukuwa wote, kwenda kutembelea sehemu zile za makumbusho ya watumwa na nini, kupata historia kidogo, na hapo 2000 tu, alafu napewa historia na mkono uko mfukoni, mtumwa wa Bwana, unaelewa vitu kidogo vya historia, na huku Roho Mtakatifu anaendelea kujaa. Haleluya. Kwa hiyo Yesu alikuwa anaingia bustanini. Kuna wakati alikuwa anaenda kufunga, kuna wakati anaenda kupumzika tu, kurelax, apate upepo mwanana. Sasa Yuda alijua wakati huo ni wakati wa kwenda kupumzika, akamkamata. Na tumeona alipokamatwa Yesu na askari wa kuhani, hatua ya kwanza walimpeleka wapi? Kwa nani? Kwa Anasi aliyekuwa nani? Kuhani mkuu mstaafu. Ukiongea Kiswahili cha namna, hata kama mstaafu haijaandikwa kwenye Biblia, lakini nakufundisha hivyo ili uelewe vizuri. Baada ya kutoka kwa Anasi, Anasi akakubaliana na mashtaka ya Wayahudi, na wanachoshtaki ni mambo ya kidini, ni mashtaka ya kidini, kwa sababu walipima mafundisho ya Yesu pa kushtaki hakuna. Wakapima wakaona wamshtaki kwenye masuala ya hekalu, wakagundua shtaka lingine, yeye kujiita mwana wa Mungu, sababu vinagusa mambo ya kidini. Amen. Baadaye wakamtoa kwa Anasi, wanampeleka kwa nani? Kwa Kayafa. Kofi la kwanza alianza kulipata akiwa wapi? Mtumishi wa Anasi anamtandika kofi, unamjibu kwani mkuu namna hii? Kofi pwa! Yesu akamwambia samahani sana Akamwambia kama nimekosa niambie, kama sijakosa unanipigia nini? Lazima upige kwa hoja. Yesu ni mtu mwenye hoja, mwenye mantiki. Sema amen. Kama mtu hataki kujiachiachia, maana yake kila kitu anataka cha hoja. Hata kufa kwake kulikuwa na hoja, kuteswa kwake kulikuwa na hoja. Na ndio maana nitakuja nitakwambia huko mbele, hata ya mateso aliyoyapata Yesu yalikuwa na maana gani, yana hoja gani? Mungu atujalie kesho tuifikie. Na nimekuambia tu maswali aliyoulizwa Yesu, sijakwambia maswali ambayo Yesu aliyauliza. Na Yesu aliuliza maswali mengi tu, maana unajua katika ufundishaji wake alikuwa anatumia mbinu ya maswali sana. Nitakwambia kesho, ili nisikuambie yote leo, kesho kaacha kuja. Haleluya, haleluya. Baada ya kutoka kwa Kayafa, na pale kwa Kayafa, baada ya kuwa ameonekana na hatia, eti amesema atalivunja hekalu alijenge kwa, watalivunja hekalu alijenge kwa siku tatu, na anajiita mwana wa Mungu, wakaanza sasa kumpiga makofi, piga makonde. Si ndivyo tumesema? Makonde ni nini? Ngumi. Na nini tena wanasema? Kuna makofi, ngumi ambayo ni makonde, na kumtemea mate. Vikafanyika sasa mbele ya Kayafa, viongozi wa dini. Lakini bado mshiko wa maana wa kusababisha Yesu asulubiwe haupo. Kwa nini Yesu hawajagundua dosari? Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 22, tukimalizia pale itatusaidia. Anasema yeye hakutenda dhambi. Tusomee
Petro wa kwanza.
sura ya 2 mstari wa 22.
Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 22 nasema, yeye hakutenda dhambi wala hila haikuonekana kinywani mwake.
Hakutenda dhambi. Yesu hakuwa na hila yoyote kinywani mwake.
Amen.
Kanisa la Bwana, haleluya. Watumishi wa Mungu, haleluya. Kanisa, haleluya. Yeye hakutenda dhambi wala hila yoyote haikuonekana kinywani mwake. Kwa maana nyingine, kama Yesu ni kuuawa, hauawi kwa sababu ana hila, hauawi kwa sababu ana dhambi, hauawi kwa sababu ana makosa fulani, bali kusudi la Bwana lipate kusimama. Mungu atubariki na Mungu atusaidie. Tuishie kwanza kwa leo hapa. Kesho tutapiga hatua. Anatoka kwa Kayafa anapelekwa kwenye baraza lingine kabla ya kufika kwa Pilato. Baada ya kutoka kwa Kayafa anapelekwa kwenye mahakama nyingine. Ile mahakama inashindwa kumhukumu kufa, wanampeleka sasa kwa Pilato. Tutakwenda hatua kwa hatua na tutaelewa mpaka Yesu anavyosulubiwa. Tutaelewa kesho kwa msaada wa Bwana. Mungu atubariki wote. Amen.